Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Mheshimiwa Rashid Hadid Rashid leo amezungumzia video inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii inayowaonyesha wanaume wawili raia wa kigeni wakivishana pete pembezoni mwa fukwe za bahari, tukio ambalo limetokea ndani ya mkoa wake wa Kusini Unguja. Awali, Kamisheni ya Utalii imelaani tukio hilo, na hapa mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja anaelezea tukio hilo.
Niseme kitendo ambacho kilifanyika tarehe 20, tumeambiwa kitendo kile kimefanyika tarehe 20, kwa tunakilaani kwa kiasi kikubwa, si kitendo chenye maadili mema. Zanzibar ina utamaduni, au Tanzania kwa ujumla ina utamaduni na mila zake. Jambo ambalo wamelifanya vijana wale ambao ni ndugu zetu kutoka Ufaransa si jambo la maana hata kidogo, na wamelifanya bila sisi kujua. Lakini nasema kwamba kwa kweli tunakilaani kile kitendo, na tunawaambia ndugu zetu ambao wanatoka nje kuja kama watalii lazima wafuate maadili na maelekezo na culture na sheria za nchi ili tuende vizuri. Hatukatazi utalii uje, lakini tunakilani sana vitendo ambavyo vinakuwa nje ya maadili ya nchi yetu. Hakiendi vizuri kwa kweli, vinatuvunja moyo sana, vinatufanya kama tusifarajike na utalii, jambo ambalo sivyo tunavyotaka. Sisi tunataka utalii uje Zanzibar, uje Tanzania, lakini ni vyema wafuate maadili na maelekezo, kwa sababu si tabia zetu kwamba watu wa jinsi moja waweze kuoana, waweze kufanya mambo kama yale waliyofanya, si jambo jema hata kidogo. Sisi tunasema mkoa wa Kusini Unguja, nikiwa ni mkuu wa mkoa kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja, hatukuridhika na kitendo kilichofanywa ni ndugu zetu wale wa Ufaransa, kitendo ambacho si kizuri hata kidogo. Kidini si kizuri, kimaadili si kizuri, kiutamaduni si kizuri. Sisi tunakilaani, na watalii waje, lakini waje wafuate, lazima wafuate mila na tamaduni za nchi yetu. Sasa naomba wananchi wawe watulivu. Wawe watulivu. Ujue serikali sasa hivi tunafuatilia hili suala ili tujue chanzo chake, nani aliyefanya, nani alishiriki katika suala lile mpaka akashajihisha tendo lile likafanyika hapa. Kwa maana hiyo, na waomba wananchi watulie, na sisi kwa yoyote ambaye atajulikana kwamba huyu ndiye chanzo au amechochea kufanyika, hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Na yoyote ambaye atakuja atakwenda kinyume na maadili ya hapa, tamaduni za hapa, tunasema hatua kali zitachukuliwa. Kuna sheria maalum ambazo zinawabana hawa watalii. Kwa nini wasifanye zile mambo ambayo ni si ya kibinadamu, yale mambo ambayo si culture ya hapa? Kwa sababu unatakiwa ufuate maelekezo ambayo yapo katika maeneo yale ya kiutalii. Na niwashukuru sana ndugu zetu wa Kamisheni ya Utalii, wanatoa taaluma ya kutosha kwa watalii kwamba unapokwenda katika maeneo nini ufanye. Lakini kuna watu ambao wamejitokeza hawafuati maadili, hawafuati utaratibu. Kwa hivyo tunasema kwamba yoyote ambaye atavunja taratibu, atavunja utamaduni za nchi ambayo ni kinyume na maadili ya utalii, kwa hivyo hatua kali itachukuliwa, na wale ambao wamefanya hilo tendo tutaendelea kuwafuatilia, na yule ambaye amehusika kwa njia moja au njia nyingine tutaendelea kufuatilia, baadaye tutapeleka kwenye vyombo vya sheria.